Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tichizi karogwa tena, chizi karogwa tena, Mido baba lao, Middlesimba baba lao, Diamond baba lao, Chibude baba lao, how about Museveni baba lao, Magufuli baba lao na Kenyatta baba lao. Ebane, wali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, behind the MIC as normal as usual Mr. MIDDL3DD3, Simba Young Middlesimba, niko on air. Ebane, siku ya jana nilikupa taarifa ya ngoma mpya ya Diamond Platnumz, anaizungumzia Baba Lao. Ndo habari ya mjini right now. Ngoma imetoka siku ya jana, lakini up to now kila kona, kila chochoro unayopita kiukweli hali ya hewa si shwari kabisa. Kila sehemu unayopita naisikia tu Baba Lao, Baba Lao. It's all about Baba Lao, Baba Lao. Sasa kuna baadhi ya maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni, nimeona komenti nyingi sana, pia nimeona DM nyingi sana, watu wameni DM kule Instagram na wale wenye namba zangu za simu wamenitumia message nyingi za kutosha kwamba Middlesimba bana, mbona uzungumzie issue ya Diamond Platnumz kukopi ngoma ya Baba Lao? Jamani, so niko hapa kuweka haya mambo sawa, niko hapa kuweka haya mambo sawa. Diamond Platnumz, hiyo issue ya kukopi kutoka kwa jamaa mmoja au msanii mmoja kutoka nchini Nigeria anaitwa Nairamarley, hiyo ngoma ya Baba Lao. Ile ngoma ya Nairamarley inaitwa Soapy, imeachiwa ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka 2019. So ina kama miezi miwili hivi tangu iachiwe, haina muda sana, ina kama miezi miwili hivi. Na kuna wengine before walikuwa wanafananisha na ngoma ya Nairamarley huyo huyo akiwa na Olamide pamoja na Lil Kesh inaitwa Isagol. Samatta Isagol na Wanyama Isagol. How about nani huyo kutoka nchini Rwanda, Burundi, Emmanuel Okwi Isagol. Kutoka Kongo pia wachezaji wengine kadha wa kadha. So ile Isagol kidogo alikuwa anawaimba wale wachezaji mpira wa uko nchini Nigeria, alikuwa anawapa mashavu, na hiyo Isagol ya Nairamarley inaendana kabisa na hiyo soapy ambayo Diamond Platnumz, baadhi ya watu wanadai kwamba amekopi na kuipesti kwenye Baba Lao. Baba Lao yeye akasema Magufuli Baba Lao sijui nani Baba Lao. Au jamaa kwenye hiyo ngoma ya soapy huyo Nairamarley, mwanzoni kabisa pale kuna maneno anaimba yanasikika kama Baba Lao, lakini alikuwa anaongea Babalao, nadhani Babalao kwa lugha ya uko nchini Nigeria. Unajua wale wa Nigeria pia kuna lugha yao, sijui vizuri jina lake, lakini wana lugha yao ambayo huwa wanaiongea ukitoa Kiingereza. So hiyo Babalao wao wanamaanisha kama ni mtu shujaa vile, si unajua mtu sijui nikwambie mtu gani ndo anamuita Babalao. So alikuwa anaimba hivyo na Diamond Platnumz design fani kama akapita mule mule akasema Babalao, yeye akaileta Kiswahili alafu akaimba Baba Lao. It's all about creativity. Unajua huo ni ubunifu ambao sisi tunautaka. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba sio kitu kizuri alichokifanya Diamond Platnumz, lakini huenda watu hawana uelewa mkubwa na mziki, cause hata huko mbele tunaona nyimbo nyingi sana zinafanyiwa remake, cause hii ni kama remake. Siwezi kukataa kwamba idea ya soapy ya Nairamarley haiendani eti na Baba Lao ya Diamond Platnumz, no, zinaendana kabisa na S2Kizzy ambaye ni producer wa hiyo ngoma amethibitisha hilo. Kwa hiyo wao wamefanya kama remake. S2Kizzy anasema kwamba baada ya kuisikia hiyo ngoma ya soapy kutoka kwa Nairamarley, Diamond Platnumz na yeye walikaa chini wakaipenda, walikuwa inspired na hiyo ngoma na wakaamua kumtafuta Nairamarley na kuongea naye, akawapa bless zote na vitu kama hivyo, akawaruhusu kufanya. So wakafanya remake, wakaiunda upya. S2Kizzy akaitengeneza biti upya, akaisuka upya, Diamond Platnumz akaingiza mistari upya, ngoma ikawa mpya. That's why sio remix. Sio remix hapa, wali remake upya kabisa, kila kitu ni kipya kuanzia beat mpaka maneno ambayo yameimbwa humo ndani. So kila kitu ni kipya. Japo beat inaendana na ile ile ya mwanzo, wao wameitengeneza upya. Wangechukua beat kama lilivyo, alafu Diamond Platnumz akaingiza verse tu, alafu mzigo ukaenda hewani, hapo wangekuwa wamefanya remix, lakini ngoma imesukwa upya, that's why haijaitwa remix. Ni kama ile Salome ambayo Diamond Platnumz alichukua Idea kutoka kwa mwanadada au mwanamama, not mwanadada kumradhi, huyu ni mwanamama kabisa, Saida Karoli, akairemake, akaifanya ngoma kuwa mpya kabisa, yani akaitengeneza upya na mzigo ukaingia mtaani. So ingoma sio remix, wame remake, wamechukua idea wakafanya upya, na S2 Keys amethibitisha hilo. Hebu tumsikilize kidogo hapa S2 Keys, nisiwe napiga porojo hapa ukaanza kusema Middle Simba bana namna gani pale. Tumsikilize hapa kidogo S2 Keys, tujuze japo kwa ufupi tu, then narudi.
No, idea ya Baba Lao tuliipata. Hiyo nyimbo tumekuwa inspired na nyimbo ya Nairamarley inaitwa Soap. Tuliongea nao tukasema tumependa type ya beat ambayo wamefanya, kwa tukaifanya na producer wao ni mwanangu, kwa tumeifanya. Kwa mimi nikaifanya beat na kila kitu. Diamond akaja, tukawa tumeshikiana idea pale, akaja tukafanya. So kaingiza, tukamaliza goma, tukarekebisha rekebisha hivyo. Kwa hivyo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye uko fast, kutengeneza hit ni dakika 0.
Naam, kama ulivyomsikiliza S2 Keys, so idea wamechukua kutoka kwa Nairamarley, walikuwa inspired na sio kwamba wameiba. Jamani, hivi mnajua maana ya kuiba? Maana ya kuiba ni kuchukua kitu cha mtu bila idhini ya huyo mtu, na maana ya kufanya remix ni kuchukua biti alafu mtu akatembea nalo mazima. Lakini hapo wamefanya ile remake, japo kuna baadhi ya wadau wa mziki wanadai kwamba hiyo inashusha hadhi ya mziki wetu hapa East Africa na kuzidi kuwapaisha wale wenzetu wa kule nchini Nigeria. E bana, huwezi ukachukua kitu cha mtu alafu eti usimpe faida kabisa yule mtu ambaye umechukua kitu chake. Diamond Platnumz amechukua idea ya Nairamarley, na kiukweli nilikuwa simfahamu kabisa huyu msanii, lakini anatokea huko nchini Nigeria. Nikaanza kuchimbua chimbua kidogo, na alishawahi kufungwa huyu jamaa anaitwa Nairamarley, ni raia wa huko nchini Nigeria. Nimegundua ndio ngoma yake ambayo alifanya na Olamide pamoja na Lil Kesh, Isagol na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo alishawahi kuzifanya, na sio msanii mkubwa wa huko nchini Nigeria, ni msanii wa kawaida sana. Ukiangalia subscribers, ana subscribers kama 162,000, yani 162,000. So ana subscribers wachache sana, ni msanii mdogo sana kule nchini Nigeria, lakini Diamond Platnumz amekipenda kitu chake na akaamua kukifanyia remake na mzigo umeingia mtaani. Mzigo ni wa moto kupita maelezo. Diamond Platnumz ameua kupita maelezo. Nilikuwa nataka kidogo niwaweke sawa kwa wale watu ambao walikuwa wanadhani kwamba Diamond Platnumz sijui ameiga, wengine wanasema umekopi na kupesti Diamond na vitu kama hivyo. Napenda tu kuwajuza kwamba hivyo ni vitu vya kawaida, hata wenzetu kule tunaona wanavifanya sana, wanavifanya sana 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 tena sana, ila ametumia creativity kubwa. Ukisikiliza vizuri ngoma ya Baba Lao ni Baba Lao kweli kweli, yani kuanzia uimbaji ameweka mule ndani vionjo vya kila aina, kuna kisauti fulani cha mtoto yule, ni mtoto wa dadake ambaye ni Esma Platnumz, namzungumzia Tahia. Tutamtafuta tupige naye story mbili tatu, ilikuwaje alipoambiwa kwamba inabidi ufanye kazi na anko wako Diamond Platnumz. Tutamtafuta atujuze huyo mtoto, ila ameua kupita maelezo humo ndani. Bana, watu wengi sana wamemfahamu huyu jamaa kupitia Diamond Platnumz, na nilienda kwenye video yake hiyo ya Soapy ya Nairamarley, nimekuta comments nyingi sana za wataalamu wa mambo walioenda kule kwa sababu ya ngoma ya Baba Lao. Baada ya kusikiliza ngoma ya Baba Lao kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, wakaenda kule kuitazama na kuacha comments zao kama zote. So design fulani kama Diamond Platnumz amempa mashavu Nairamarley. Mfano huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Balanga Raymond, anasema if you're here cause of Diamond Baba Lao, like this comments and laugh, kwamba kama uko hapa kwa ajili au baada ya kusikiliza Baba Lao kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, hebu like hapa alafu toka mbio. Huyu anaitwa Movinta anasema who is he after Diamond Platnumz Baba Lao song? So watu wengi sana. Huyu anaitwa Dopest anasema who came here after Diamond Baba Lao, akaweka emoji za kucheka. Watu wengi sana, watu kama wote. Huyu anaitwa Sharif Khan anasema who came here after listening Baba Lao of Diamond Platnumz. Da, watu wengi sana ise wamekuja hapa baada ya kusikiliza ngoma ya Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Hadi anasema who else came here after Diamond wote kama wote hivi. Na ngoma hiyo up to now ina viewers milioni mbili, not mbili kumradhi, ina jumla ya viewers 4,655,000 na kuendelea, na imetoka Agosti 9 mwaka 2019. Tusubirie balaa la Baba Lao, Middle Simba Baba Lao.
Na nani baba lao? Na nani baba lao? Bana, jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, au kabisa sio zee, nilikuwa on air. Bye bye, till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.